Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Baadhi ya wenyeji wa Gambia wameanza kurejea nchini mwao baada ya kuthibitishwa kuwa aliyekuwa rais wa taifa hilo Yahya Jammeh ametafuta hifadhi za kisiasa baada ya kuashiriwa kuacha madaraka. Inadaiwa kuwa Jammeh alielekea nchini Equatorial Guinea, huku wanauchumi wakidai kuwa ameiacha nchi yake kwenye umaskini mkubwa. Paul Nabiswa anaarifu zaidi.
Baada ya vikosi vya usalama vya Senegal kwa ushauri wa nchi wanachama wa Afrika Magharibi yani ECOWAS kufika Gambia, wenyeji walijawa na furaha baada ya kutambulika kuwa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Yahya Jammeh alihiari kuondoka Gambia. Wenyeji walifurahia vikosi hivyo vilipoingia kushika doria katika maeneo mbalimbali muhimu nchini humo ili kuzuia juhudi zozote za kusambaratisha uongozi wa rais aliyeapishwa Adama Barrow,
I, Adama Barrow.
ambaye alimshinda Jammeh katika uchaguzi mkuu wa Gambia uliofanyika Disemba mwaka uliopita. Hata hivyo, Yahya Jammeh anadaiwa kuondoka na fedha za nchi hiyo takriban dola milioni 11 sawa na shilingi milioni 111 fedha za Kenya, na alifanya hivyo ndani ya muda wa wiki mbili. Lakini muhimu kutaja kuwa baadhi ya wananchi wa Gambia waliokuwa wametoroka nchini humo wakihofia ghasia wakati Jammeh alikataa matokeo ya uchaguzi wamerejea. Walifanya hivyo wakati huo ambapo Jammeh alisisitiza kuwa kulikuwa na kasoro katika mchakato mzima wa uchaguzi. Kwa sasa Barrow amekuwa nchi jirani ya Senegal alipoapishwa kwa ubalozi wa Gambia nchini humo, na anatarajiwa kurejea Gambia baada ya kuhakikishiwa kuwa mazingira yake ya kazi yatakuwa salama.
Of course, I have to cry because I'm losing somebody that I love. So that's why I'm sad. But I'm happy because he came into this country without a bloodshed. He's going also without a bloodshed.
Jammeh Yahya ambaye alikuwa ameongoza taifa hilo dogo la Afrika Magharibi kwa takriban miaka 22 ni kati tu ya baadhi ya viongozi wa Afrika ambao hawajakuwa radhi kuondoka mamlakani hata wanaposhindwa katika uchaguzi. Paul Nabiswa, KTN News.
Na tukirejea humu nchini, gavana wa kaunti ya Meru Peter Munya amewaonya wapinzani wake kuwa hawatarejea madarakani baada ya uchaguzi mkuu mnamo Agosti baadaye mwaka huu. Munya alikuwa akizungumza huko Maili Tatu na kuelezea sababu za yeye kukosa kujiunga na Rais Uhuru Kenyatta alipokuwa ziarani katika maeneo hayo wiki jana. Mwanahabari Mashirima Kapombe anaarifu.
Gavana wa Meru Peter Munya aliingia uwanja wa Maili Tatu kwa vishindo na hotuba yake ilijaa shutuma kwa wapinzani wake.
Kiraito wapi? Kiraito wapi? Na kikali yake wapi? Kikali yake wapi?
Kikundi cha Kikali alichokisuta kinawajumuisha seneta wa Meru Kiraitu Murungi, mwakilishi wa kike Florence Kajuju na mbunge wa Igembe Kusini Mithika Linturi. Mbali na kuwa alikashifu siasa wanazoendeleza kupitia chama cha Jubilee, Munya ambaye ndiye kiongozi wa PNU alidai wanampotosha Rais Uhuru Kenyatta katika kumpiga yeye vita.
Mimi nilisema akaribishwe kwa sababu pia yeye ako na haki ya kuja pande hii kuongea mambo ya chama yake. Si hiyo ni sawa sawa? Kwa sababu taifa ya Kenya ni demokrasia. Lakini mimi nikasema kwa sababu mimi si mtu wa Jubilee na ajenda hiyo ya jana ilikuwa ya mambo ya Jubilee, siwezi kuwa hapo.
Wiki iliyopita Rais Uhuru Kenyatta aliendesha hamasisho kwa wananchi kujisajili kuwa wapiga kura katika maeneo ya kati ya nchi ikiwemo kaunti ya Meru. Hata hivyo, sio wote waliomkaribisha kwa mikono miwili.
Na sisi tumekata kauli tukasema kwa kura ile inakuja, sisi sote tutakuwa kwa chama gani? Chama gani?
Munya amesisitiza kuwa watamuunga mkono rais kutetea wadhifa wake mnamo Agosti tarehe 8.
Chama ya PNU haina candidate wa rais. Tukasema tutamuunga Uhuru Kenyatta mkono aweze kuendelea.
Aidha, kwa mpigo, gavana wa Meru Peter Munya alieleza kuwa mwaka wa 2022 atawania urais. Mashirima Kapombe, KTN News.
Mbunge wa eneo bunge la Kigumo Jamleck Kamau amewakosoa wale ambao wanaopinga mwingilio wa Peter Kenneth kwenye kinyang'anyiro cha ugavana kaunti ya Nairobi, akisema kila Mkenya ana haki ya kugombea kiti mahali popote nchini. Kamau anayepania kuwa gavana katika kaunti ya Murang'a alizungumza kwenye kampeni ya kuwarai wananchi kujisajili kama wapiga kura maeneo hayo.
Nairobi watu wote wapewe huru. Mtu anataka kusimama kiti yote, anataka kusimama ya governor, wote ni wa Kenya, wapatiwe hiyo nafasi. Alafu pia nimuulize nyinyi, mnajua pale tunaenda, kama mtu ako na kura, kadi ya kupiga kura, basi wewe utakuwa mwamuzi wa nani atakuwa kiongozi wako mwaka hii wa 2017. Kama wewe hujachukua kura, ujue wewe ndio unaisaidia kusaidia hiyo mtu ambaye hatakikani.
Kwingineko, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alianza ziara ya baadhi ya sehemu za Ukambani ili kuwashauri wenyeji kujisajili na kuwa wapiga kura. Akiwa katika kaunti ya Machakos mapema hii leo, Kalonzo aliwataka wakazi wenye asili ya Kisomali wanaoishi na kufanya kazi sehemu za Ukambani kujisajili maeneo hayo. Pia amewataka viongozi wenza katika muungano wa CORD Raila Odinga na Moses Wetangula kumpa nafasi ya uongozi katika muungano wa upinzani ili aweze kuipeleka Jubilee nyumbani kwenye uchaguzi mkuu wa urais, huku akijinaki kuwa yeye ndiyo simba anayezungumzwa. Ziara yake inakuja siku moja baada ya mbunge wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki Peter Muthuki kutangaza nia ya kuwania nafasi ya ugavana kaunti ya Machakos. Wengine ambao walionyesha nia hiyo pia ni Bernard Kiala ambaye ni naibu wa gavana na Robert Mbui. Kwingineko, kiongozi wa chama cha Wiper wakati huo huo Kalonzo Musyoka alianza ziara katika sehemu na kumradhi mtazamaji, taarifa hiyo sio ile ambayo nilifaa kuisoma, lakini tunaelekea katika taarifa nyingine tukiwa bado tuko Ukambani. Ni kwamba serikali imehimizwa kuhakikisha kuwa miradi ambayo iliyoanzishwa na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto inatekelezwa katika sehemu za Ukambani, la sivyo serikali ya Jubilee inyimwe kura za wakazi kutoka katika sehemu hiyo. Haya yalisemwa na aliyekuwa mbunge kutoka sehemu ya Kibwezi Kalembe Ndile, ambaye ni viongozi wachache ambao wanaolalamikia kutoendelea kwa mradi wa ujenzi wa barabara kutoka sehemu ya Kibwezi kule kuelekea katika eneo la Kitui, ambayo baada ya kuanzishwa tu ujenzi huo haujaendelea tena.
Tunataka kuona hiyo miradi ikisonga. Jambo la kwanza, nimeshtuka wakati nimeenda Kibwezi, nikashangaa kwamba tangu tarehe 6, tangu president na deputy wazindue barabara ya Kibwezi Kitui, hakuna contractor ameenda site. In fact kule watu wanasema kwamba walienda wakaosha magari ya hiyo ya Machaina wenye wanatengeneza standard gauge, railway standard gauge ndio ilioshwa magari yake, wakaenda wakazindua nayo na magari ya standard gauge ikarudi kazini. Hivyo ndio habari nimepata chini kule Kibwezi.
Kwingineko mtazamaji, masaibu ya ukame yanaendelea kuzikama katika baadhi kusakama kumradhi katika sehemu ya nchi, huku wakazi katika kaunti ya Trans Nzoia wakijipata pabaya baada ya miradi ya kusambaza maji kufeli. Nao wakazi katika eneo la Sosoma mpakani mwa kaunti za Tana River na Kitui wamefurushwa makwao kwenye mzozo wa lishe na wafugaji wakilalama kuwa wakilalamikia misitu bila chakula, dawa wala maji.
Masaibu ya ukame yanapozidi kukaba koo taifa hili, mpakani Kitui na Tana River, hali si hali.
Tumekimbizwa mahali tumekaa na Wasomali na tumekaa huko msituni, chakula hakuna, hata nguo ya kupika hakuna.
Wakazi hawa walilazimika kukimbilia mwituni miezi miwili iliyopita baada ya wafugaji waliojihami kwa bunduki kuwafurusha mwao mashambani, ngamia wakilishwa kwa mazao yao.
Hawana chakula, mashamba tulikuwa tumepanda yamelishwa kwa ngamia. Sasa hakuna mahali unaweza kufanya kazi.
Hali sasa ni ngumu.
Kina mama wakitumia mbinu mbalimbali kuhifadhi maisha ya jamii, watoto wakiathirika kwa kufyonzwa na mbu.
Children that are sleeping outside, they have nothing in this kind of the cold areas, more so during the night time. And also, we are very sad because we have been reporting this kind of the incidents to our leaders, and up to now we cannot say that we have a very strong initiative which that has been put in place.
Mamia ya kilomita eneo la Trans Nzoia, ukosefu wa maji pia ni mgeni asiyetakikana, akibisha hodi hata baada ya miradi iliyozinduliwa mwaka 2013 kutozaa matunda.
This county should even declare a state of emergency because of water, because water is life. And now we are having water, people peddling waters in jerrycan. We don't know where they're getting the water from.
Lakini serikali ya kaunti imejitetea ikisema imeweka mikakati ya kusambaza maji na kustawisha chemichemi tangu iingie uongozini.
The projects that we have implemented include gravity schemes. We have carried out a number of projects that are in total 54, and the number of kilometers of pipelines of various sizes that we have laid are 283.4 kilometers. That's for the entire county.
Hata tanki kubwa ikajengwa, lakini ukienda saa hizi hiyo tanki imecrack, hakuna kitu chochote kama hiyo. Sasa ni kama pesa ilipotea tu.
Hali sasa ni ya wanyama kama punda kutamba mijini. Wataalam wa mazingira wakitoa tahadhari ya ukosefu wa maji miji kama Kitale, Kapenguria, Webuye na Eldoret. Mark Namaswa, KTN News.
Na mtazamaji, kufikia hapa natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN, lakini kwenye muda usiokuwa mrefu nitarudi tena nikuarifu tuna taarifa kidogo kuhusiana na kinachoendelea, hususan kuhusiana na shambulizi la Arror kule, bila shaka ni katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambako mwanahabari mwenzangu yuko huko, atatuelezea kinachoendelea kwa sasa. Endelea kuwa nasi.